Nguvu za giza hapa. Hebu mpe mic.
Chini na watoto baba, nalala chini na watoto, nakaa chini na watoto, sina pa kukaa.
Unasema unalala kweli?
Kweli nguo nachaniwa, sina nguo za kuvaa, nafanya kupewa na watu baba.
Unatokea wapi?
Niko ni jirani na Mama Queen Mianzini.
Mianzini. Unaishi hapo siku zote?
Ndiyo, ni jirani yangu ni Mama Queen.
Kwa nini sasa unalala chini? Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Kwa nini unalala chini?
Sina baba, nilivunjiwa kitanda, nilikilala tu nashangaa kitanda kimevunjwa, ni kama nasukuma.
Ukilala kwenye kitanda unashangaa kimefanyaje?
Yaani imesukumwa kitanda kikavunjika katikati.
Ni kwamba ni nguvu za giza.
Ndiyo. Kidogo nimunguze mtoto kwenye gesi, nilivunjiwa kiti kwenye, nilisukumwa kwenye gesi.
Oh.
Nguo wananikatia watoto ni kuumwa tu, na Mama Queen niko naye.
Unaishi na nani wewe? Sasa aliyekuzalisha watoto yuko wapi?
Yeye yupo ana mke mwingine.
Ana mke mwingine.
Na nyumbani aje akituma 3,000 ndio imetoka au 4,000.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja anakuzalisha anaondoka.
Ndio.
Anaenda kwa mke wake.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani anakuja anakuzalisha anakimbia kwa mke wake.
Anakuja kama mwizi anaondoka.
Anakuja kama
Kama mwizi vile kama mtu anaiba anaondoka.
na wewe unamfungulia mwizi anaingia anakuzalisha anaondoka. Mama. Unaitwa nani?
Naitwa Hindu.
Unaitwa?
Hindu Nicolaus Laiza.
Mimi jina sijalisikia vizuri, sijui kama umelisikia.
Hindu.
Indu.
Indu Nicholas.
Laiza.
Indu. Mbona hilo jina sijawahi kusikiaga mimi? Jina geni kabisa eh? Indu.
La Kiislamu.
Ah, wewe ni Muislamu kwa asili au ulibadili dini kwa ajili ya
Ndio. Nilibadilisha kwa ajili ya mwanaume
huyo huyo au mwingine?
huyo huyo.
Eh? Sasa huyo mwanaume kakuzalisha watoto, wako wapi hao watoto? Niliona mmoja ulimbeba hapa, wengine wako wapi?
Mwa tu baba, yani mwili mpaka nimeenda hospitali nimeambiwa afanyie check up wa mwili mzima. Mtoto hali ni kulia tu na huo sio afya yake. Mtoto anamekauka ni mbavu na hesabu mbavu tu na mhesabu.
Huyu si ndio yule nimemtamkia au sio huyu?
Mbavu tu na mhesabu baba.
Leo usimwamshe mtoto.
Yule mwanaume amewahi kukusikia ukilia hivi? Hebu njoo nikuguse.
Baba, nikikuonyesha picha ya mtoto jamani, sio huyu.
Hebu ngoja nimguse. Basi tayari nimeshamgusa. Basi njoo na huyu nimguse. Ehe. Basi huyu ameshauona utukufu wa Mungu, amepona. Eh? Sasa mtazaa tena au?
Hapana, sizai tena.
Maana mi bado kama niko hapo hapo kwenye yako ka story kidogo.
Sizai tena.
Mtazaa tena?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au zainai tena?
Hapana.
Oh. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaongea maneno mengi hapo, ulikuwa unataka nifanyeje?
Baba, sina kitanda, nalala chini na watoto, sina pa kukaa.
Eh.
Mwenye nyumba ananiambia unaniharibia vitu vyangu. Kila siku nimechanjwa hapa, jana tena nimeamka nimechanjwa hii hapa.
Oh. Oh. Haya, gusa viatu vyangu kwanza. Upokee uponyaji. Gusa. Gusa.
Viatu, viatu.
Haya, sema maneno yako kwamba kuanzia sasa sitateseka tena.
Kuanzia sasa sitateseka tena.
Leo ni mwisho wa mateso yote.
Leo ni mwisho wa mateso yote.
Amen.
Amen.
Haya, nakusapoti milioni 1.
Hosana bukole, haleluya. Hosana bukole. Asante baba, Mungu akubariki.
Eh? Amina.